Leo ni Mei 27 ya mwaka 2023, Inland Talent Search ya mwaka 2023 ndo leo ambayo ilikuwa inasubiriwa na wengi. Kwa wale ambao mlikuwa mmejiandaa kwa vipaji mbalimbali, yawezekana kusherehesha, kuimba, yawezekana wapo wengine ambao ni waigizaji, wapo wengine ambao ni wamejaliwa karama mbalimbali ambazo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Siku ya leo imefika na hapa tulipo tupo ndani ya Inland Radio ambapo eneo hili muda sio mrefu tutaelekea kule ambako kumeandaliwa kwa ajili ya lile tamasha, lile tukio kubwa la kusaka vipaji mbalimbali.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka.
Kipaji gani?
Cha uigizaji.
Ah, karibu sana uigize.
Uigizaji. Asante. Katika kuigiza, ningependa labda kama kusimulia kama movie fulani au
Tuigizie hapo tuone.
familia moja yenye watoto wawili wa kike na baba na mama. Siku moja waliagizwa kwenda sokoni hawa watoto wa kike kwenda kuhemea. Halafu walivyorudi ile familia ghafla ilivamiwa na majambazi.
Baada ya kumalizika kwa mashindano haya, mshindi namba 1, namba 2 na namba 3, kuna zawadi zao ambazo watakabidhiwa siku ya tarehe 1 na tarehe 2 ya mwezi wa 7 katika Inland Festival, tamasha kubwa kabisa la burudani ambalo litafanyika pale katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Kwa hivyo zawadi hizo zitatolewa, kadhalika zikiambatana na vyeti mbalimbali vya ushiriki kwa wale ambao watakuwa walishiriki pia kwa siku ya leo.
Ninamfurahia.